Mwachie mwanamke akasome bwana, apate elewe ni nafasi yake ya haki. Ukimnyima basi mpe kula, we mpe kila kitu, lakini bado utakuwa na majukumu mwanamme we kumzuia mwanamke huyo. Kama hutaki mwanamke aende darsa akasome, msomeshe wewe, kwa sababu huo ni wajibu. Hukuweza, mwachie akatafute taaluma. Basi wanawake hao wanasomesha mafunzo mazuri, vipi akae na mume mwenzao, wanamfundisha vipi, japokuwa kwamba wengine kasoro kasoro hazijiachi. Maana wengine anaweza kumfundisha akija mume umpokee, yeye akasahau. Ndio alivyo wanawake hayo. Lakini tukisema kama hivi ndio wanapata kukumbuka. Akija mume umpokee, ujitikishe kidogo, sijui ufanye hivi. Haya yote yanatakiwa kwenye dini kabisa. Anavishwa hijabu mwanamke, anaambiwa lakini tena akija mumeo sio vae hilo tena, umo ndani. Ukiwemo ndani ina maana uvue. Anafundishwa vizuri. Kuna vichai vya fikra, chai ya kunywa mtu na mkewe, wanafundishana. Haya tumepata, mtu anakunywa chai na mkewe vizuri, kafundishwa kutoka darasani. Kwa sababu kuna mambo si tena useme bida, hayafai hayo, ni uzushi. Ala, kuna mambo yamo kwenye jamii yanaingia kwa kutokana na hali inavyokwenda na dini inakubali, kwa sababu yale mambo yanapeleka kwenye uzuri moja kwa moja. Maana wengine atakwambia, je, mtume kafanyiwa hayo? Aka. Wewe ukiyataka alofanywa mtume, maswahaba wengine wamenyamaza ya ndani. Wanamuuliza Bibi Aisha, Bibi Aisha, huyu mtume na wewe ndo una nusu ya elimu ya mtume, hebu tuambie haya mambo ya ndani alikuwa akifanya vipi? Akaona hapa tena wamezidi, wanataka niwape mikoba ya ndani alikuwa akifanya mtume. Anasema tabia ya mtume kaiangalie ni Qur'ani. Kwa hiyo ndo aya, sio yale maneno mume ukamwite bwana usende mtukana. Akikuita bwana sijui, akikuita bibi itikia bwana kwa sauti ya huzuni. Wao ndo mawaidha yao haya, lakini mawaidha yanapatikana kwa wanawake wenzao na wanaume ndo haya tunayatoa vile vile, lakini yapatikane kwenye dini. Mtu anapata kukaa muda na mumewe kwa vizuri. Wanawake wangapi washawachangia wanawake wenzao, wanaambia jamani, ukae na mume kwa vizuri. Anamfundisha mtu mume unakaa naye hivi, ukae naye hivi. Yeye pengine hakubahatika kuwa na mume, ni mjane. Wengine wamefanya viroja, wewe utamfundisha mtu habari ya mume mwenyewe hunaye. Msifanye viroja bwana, kuwarudisha watu katika mambo ambayo mnawaona watu washaelekea bwana. Lazima watu wapewe moyo, wapewe nasaha, wazidi matendo yao mema bwana. Zidini bwana, wanawake mnaofanya haya vichai vya fikra, hivi vichai vya fikra viwemo hasa majumbani, mpaka wanaume walewe hasa kwa chai ya fikra. Kabisa. Tuache chai za majani ya chai, zinatia usingizi mno zile, lakini mtu anapata tangawizi kidogo, sawa eh? Subhanallah, chai inapikwa carrot, Allahu akbar, majani ya kivumbasi kidogo, mchai chai, subhanallah. Bwana hanywi peke yake, ananyweshwa. Ha? Haya tunayaona wanayafanya wanawake kina mama katika Uislamu, tena hapa Zanzibar haya yapo. Tunakupeni hongera, yafanyeni tena muzidi. Ninatafutwa liwa karafuu nipe, yupo karafuu, marashi ya Pemba, subhanallah. Unakwenda mke unamkuta murua kaikwa darsa na wanawake wenziwe, halafu si hayo tu, hana taimu ya umbea, anatafutiwa darsa asome. Wanawake hao ukiwaona wazuri, wanapendeza, wanatupa moyo baadhi ya wanaume. Tunasema kumbe wabaya si wote, eh? Wabaya si wote.
Kwa hiyo wapo wanawake wanastahiki sifa na Mwenyezi Mungu atawalipa inshallah. Kuna mambo mengi wanachangia. Hebu tizama ndani ya dini hii. Hii dini hii aliyoichangia kwa mali zaidi mwanamke yumo, Bibi Khadija radhiyallahu anha ameichangia dini hii kwa kutoa mali yake. Wapo wanawake wanawasaidia waume zao, lakini kuna wanaume wengine wahuni. Mwenyezi Mungu anasema wala tansau alfadhila bainakum, wala msisahau fadhila baina yenu. Kwa hiyo fadhila wanazotukirimu wanawake baina yetu wanaume tusiweze kuzisahau, tuzikumbuke. Mwanamke inafika muda mume anaumwa, anamuweka kwenye mapaja na kumbembeleza. Kapata mafundisho kwa wanawake wenziwe. Na ndiyo hata kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kimemtokezea akiwa kwenye kifua cha Bibi Aisha radhiyallahu anha, akiwa kwenye kifua cha Bibi Aisha. Na Mtume alipokuwa anasifu baadhi ya sifa za wake zake, basi vile vile hakuacha kumsifu na mkewe. Wake zake wote alikuwa anawapa sifa mbalimbali. Leo kuna baadhi ya wanaume hawataki kutoa sifa za wake zao, si mpaka wazitangaze barazani au njiani wakipita, mke wangu ananifanyia hivi, huo utakuwa wazimu. Lakini wanapokuja jamaa zake, kaja dada yake, kaja mama yake, vipi hali hapa, vipi, useme ile sifa, bwana, mimi bwana nashukuru sana nimepata mke safari hii. Huyu mke bwana, huyu mke bwana, huyu mke bwana, huyu mke bwana, huyu mke. Lakini jitu halina shukurani. Huyu kila wakati yeye mara Mungu anasema, mara mtume anasema, mimi hunikera wakati mwingine humu. Lakini zinasifiwa sifa zako, unazisikia kwa jamaa zako. Mambo yako mazuri hujachacha. Yule mfanyaji ndo anaambiwa kwa nini, akiuliza kwa nini? Tunamsikia tushemege anapopagawa. Maana hasemi anapagawa. Mambo yako mazuri nasikia ukiupika wali wali. Natulia eti simwambie Asha akatie chumvi. Najua nampikia mheshimiwa mume wangu. Sio mguu uko jikoni, mguu uko nje barazani. Panapikwa hapo? Hapo hapapikwi, panatapikwa. Sawa, eh? Unamkuta mwanamke katulia kwenye amali, amefunzwa na wanawake wenziwe, na kama si wanawake wa darsa, kafunzwa na mama yake huyu. Na ndio maana ukaambiwa asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Tuko pamoja, eh? Kwa hivyo kakaa na mama yake vizuri, mwanangu utakuja kuolewa we, mwanangu mambo mengine haifai. Na pale mtu anapokuwa mwari huwa ana viroja, hufanya vitu vya ajabu ajabu. Mama tena akaona, mwanangu utakuja nitia aibu we. Hebu kaifue hiyo shumizi. Anaanza kuwekwa sawa pale. Kaifue hiyo shumizi na hizo nywele hujasuka, hebu njoo. Anayekuwa kitako anasukwa. Mara hebu njoo. Mama anajitahidi kumpamba mwanawe, kumweka katika hali ya wema, tofauti na wale wa mama wengine wabaya. Kwa hiyo baadhi ya mchango wa wanawake wema, na mama akiwemo, na wanawake wa mitaani wa darsa wema wakiwemo, ndugu zao wanawake wema wamo. Kwa hiyo mtu anafikia muda mpaka kuna msaada fulani wanasaidiana. Mtu kama anakuwa labda mjamzito, anakwenda kusaidiwa kwenye nyumba kwa wema tu. Fulani anaumwa, jamani, hata hawezi hata kukosha hata kikombe. Inakuja darsa nzima inaingia ndani, sop sop, mume wakati huo hayupo, mwanamke anatoa taarifa tu, huenda watu wakaja wakanisaidia mume wangu kwa kutokana na hali. Mume akishasema sawa, darsa nzima inaingia. Wako wana darsa namna hiyo, darsa nzima inaingia, anokosha vyombo, anokosha choo, hakutokei aibu.
Mwanamke mwenzao, wanazisaidia aibu kubwa. Watoto wanakoshwa, akija bwana anaona huyu mke anaumwa, lakini mbona humu ndani sopsopu, hamkimbii. Panapatikana msaada mkubwa, hapati kukimbia. Anamwona hata mgonjwa pia naye ananukia, kaikwa vizuri, kama chakula kishapikwa, panangoja kupakuliwa. Kupakua ndo kazi. Raha kabisa, shuari. Amani inapatikana kwa baadhi ya wanawake wema. Amani inapatikana kwa baadhi ya wanawake wema, lakini grupu kubwa ndiyo ambalo linaipinga hii grupu dogo. Lakini kwa vile hili grupu kubwa limesimama kwa ajili ya Allah, basi linakuwa lenye ushindi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu adumishe vikundi kama hivi. Hawa hawana sare, sare zao hijabu. Sare zao ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sare zao ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sare zao vitendo vizuri. Kwa hiyo unakuta kila wakati mwenzao labda amelazwa hospitali, wanafika wanapeleka chakula, wanamsaidia mwenzao, kitoto kinaumwa, wanashughulika. Huu ndo umoja. Mwenyezi Mungu anataka umoja kama huu kwenye mambo ya wema. Watu wasiwe na umoja katika mambo maovu, Mwenyezi Mungu anakasirika. Je, mtakubali baadhi yenu kujishikisha mkawa pamoja katika vikundi kama hivyo? Mtakubali? Mko tayari? Vikundi hivyo Mwenyezi Mungu anavipenda kuyasaidia mema. Na wewe hata kama ukiwa peke yako fanya, si lazima upate kikundi. Uko peke yako na unajua kwamba huu ni wema, msaidie mwanamke mwenzako kwa wema. Usije ukawa kama wale watu wabaya, tunamsaidia kumbe unamtaka mumewe. Saidia kwa wema. Nani na nani anasema yuko tayari katika nyie wanawake? Mimi sionyeshi mkono maana mimi mwanamume.